2, baraka za Bwana ndio zinatuletea utajiri. Zaburi 10:22, tamani nikutamkie baraka. Namshukuru sana Prophet Billionaire. Yeye binafsi alikuwa anasema, namshukuru sana mchungaji wetu, kila wakati anatutajia mito ya baraka, mito ya baraka. Alikuwa anaamini. Bwana asifiwe. Leo hii ana huduma yake pale Segerea. Na ina aliamini kwa amekitamka. Ruhusu tukutamkie baraka. Bwana asifiwe. Tukikaa pamoja kwa moja kwenye maombi kwa tamu baraka. Kwa sababu 10:22 Mithali, baraka za Bwana hutajirisha tena hazichanganyi na huzuni. Baraka za Mungu hazitakuletea huzuni. Ukibarikiwa kataa huzuni aina yoyote. Ni uongo wa shetani. Ukibarikiwa hakuna huzuni katika baraka za Mungu. Mithali 10:22. Soma pale. Tamani tukutamkie baraka, njoo njoo njoo. Tukutamkie baraka. Tena ufunuo huo sio wengi wachungaji pia waliopewa. Umenielewa? Nimefundisha makanisa mbalimbali ya Pentecost. Hakuna kuwabariki washirika. Nikienda wakati wa sadaka, zinakusanya sadaka naambia hapana. Biblia itufundishe hivyo. Na kwa sababu ni kwa kiongozi kitaifa, nimefundisha wa Pentecost nchi ya Tanzania. Pale walipokuwa hawabariki washirika, nimewaeleza wabariki maana kibiblia. Bwana asifiwe. Sasa ruhusu nikutamkie baraka. Soma pale.
Mithali sura ya 10 mstari wa 22, nitasoma katika jina Yesu.
Amen.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo.
Baraka ya Bwana, baraka ya Mungu inatajirisha. Na hiyo baraka ya Mungu inakuja wewe utakaposikiliza kwa bidii, kutunza, kuyafanya Mungu akuagizayo leo. Sasa lazima uje usikilize, utunze, uyafanye, alafu utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kila mahala utakapoweka mikono yako. Bwana asifiwe. Uje umsikilize Mungu, sio unang'ang'ana kutafuta utajiri baadaye ya kuja kumsikiliza Mungu. Yesu anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tazidishiwa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Huyu Mungu anakupenda, anataka watu waone wema wa Mungu katika maisha yako, kwa wewe kuwa na vitu vingi, kwa wewe kuja kusikiliza. Kumbukumbu ya Torati 28. Soma pale the importance of listening. It's very, very important to come and listen to God. If only you come to listen to God and by God's grace be able to do what God promises, blessedness and head. Yaani ukitoa muda uje umsikilize Mungu yenyewe tu hiyo. Heri amsikilizaye, maana atakuwa salama. Kuja kumsikiliza Mungu wakati watu wanaogopa mabapanya road, wanaogopa COVID, wewe utakuwa salama. Wewe utakuwa salama, hutaogopa jambo lolote. Lakini ukiyasikiliza, uliyasikiliza ukafanya kama usema, ukija ulete sadaka ya maendeleo ya kumpenda Mungu. Suleiman alimpenda Mungu, aliyatenda yale yote ambayo Mungu alimwagiza. Bwana asifiwe. Ibrahim alimpenda Mungu, alimsikiliza Mungu, akaondoka kwao, Mungu akambarikia. Njoo msikilize Mungu. Wamama kwenye chama ndio unakomsikiliza Mungu, watoto wako wote wawe hodari. Unataka watoto wako wawe hodari, njoo kwenye chama umsikilize Mungu. Vijana, njoo kwenye chama, sikilize neno la Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Njoo usikilize. Hii inatosha wewe kutajirisha. Soma pale.
Kumbukumbu ya Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma katika jina la Yesu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Atakutukuza. God will glorify you over all the nations. Kubali uje usikilize. Unaposhindana na Mungu kuna kuja kusikiliza, that is rebellious. Huo ni uasi, na uasi ni dhambi. Mungu anataka utukuzwe juu ya mataifa yote. Njoo usikilize.
Kusikiliza kupa nafasi ya kujua kumcha Mungu. Bwana asifiwe kanisa.